E bwana, karibu sana. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni wakati mwingine tena mzuri zaidi tutakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazidaka na kuzipata kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Hakikisha unaungana na sisi hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe kisha alama kengele ili kusudi tuweze kwenda sawa, au sio bana? Yes, mara baada ya mechi ya Simba dhidi ya Wydad kumalizika kule nchini Morocco usiku wa jana, yes, matokeo hayakuwa mazuri zaidi. Mnyama anapoteza mechi ile dakika 95 kabisa. Mnyama anapoteza bao 1-0. Wydad wanaondoka na pointi ambazo hawakuwa nazo hapo awali, wanakuwa na jumla pointi 3 kwenye kundi, nafasi ya tatu, Simba akishika nafasi ya mwisho kwenye kundi akiwa amebakiwa na mechi mbili nyumbani, mechi moja ugenini. Hizi ni mechi za kifo ama kupona. Anatakiwa hakikishe Wydad anaacha pointi kwa Mkapa, Jwaneng anaacha pointi kwa Mkapa na kisha anakwenda kuchukua pointi 3 muhimu kule ASEC Mimosas. Je, hili litawezekana na namna kikosi cha Simba ambako kiko hivi sasa na performance ambayo imeonyeshwa siku ya jana? It was a good performance kiukweli, superb. Miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa za kiume na kibabe ni hii ya Simba dhidi ya Wydad pale uwanja wa D Marrakech Stadium usiku wa jana. Yes, watu wamekuwa na maoni tofauti na maoni yenyewe yamekuwa ni mseto zaidi. Huyu anaitwa Jemedari Said, mchambuzi wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kama kawaida yake ameandika kupitia ukurasa wake na akasema robo finali ya Simba Sports wana Wydad tarehe 19 Disemba. Kwa Mkapa kile tulichokiona ndio kiwango cha mnyama akiwa anataka jambo lake. Inaumiza zaidi kupoteza mkiwa bora kiwanjani kuliko kufungwa mkiwa mmezidiwa kila eneo. Simba Sport Club wamepoteza wakiwa bora na wamecheza kiume kweli kweli. Hilo ndio andiko la Jemedari Said Bini Kazumari. Yes, lakini comment zimekuwa ni nyingi zaidi kwenye comment yake hii, kwenye post yake hii. Watu wamekuwa wakichangia na kutoa maoni kwenye kile ambacho wameweza kuandika. Wewe anasema Simba akishindwa anatoa nguvu, Yanga akishindwa na akishindwa anaambulia maneno ya kejeli. Mungu ndo yuko na Yanga. Anasema thank you Wydad Athlete for saving your country from noise pollution. Anasema toka hapa acheni kupamba pamba, bora kafanyaje, on target ngapi zidi ya Wydad? Okay, sawa. Anasema kupaki basi ndo kiwango bora, wachambuzi mpira mmeangalia wapi nyie? Anasema kupiga mwingi ndio nini wewe nyie? Simesema michuano hii muhimu, matokeo sasa leo mnabadilika nyie wachambuzi wachambua mchele. Anasema tunapokupa heshima ya kuifollow page yako na wewe tuheshimu kwa kuandika vitu vyenye maana, acha mahaba au ndumila kwili. Anasema eti wamecheza kiume, ila uchambuzi wa mapenzi ya timu ni vitu viwili tofauti. Huyu anasema tunaomba msimamo wa kundi tuone hawa wa kimataifa wako nafasi ngapi. Anasema itategemea wachezaji wameamkaje, kwa sababu wachezaji wa Simba ni wazee. Anasema yote haya hayasaidii chochote, kufungwa ni kufungwa, iwe umezidiwa ama hukuzidiwa. Anasema mnataka wapate sare kwani wanapakome. Anasema kwa kifupi wamekufa kiume, acheni ujinga huo. Kwa timu gani alocheza nayo? Kila mtu anachukua point 3, yeye kashindwa. Anasema mpaka useme si walitucheka kabla hatujavuka mto, hata robo finali ya Wydad iko mikononi. Anasema bado hamjasema mpaka mseme gemu ilikuwa ya kushinda kabisa ile. Kwa kweli tungekuwa na quality players wa kweli, sio hawa wengi waliokuwa nao kama nyanya za nyongeza gengeni. Tunahamishwa sana kuwa tuna bonge la timu, lakini kiuhalisia sio kweli. Wale Wydad wako unga kweli, kuwa hawana point katika game zao mbili za mwanzo halikuwa jambo la bahati mbaya. Ulaya, Man United na Chelsea zikipotea mechi, wachambuzi wetu wote wanakubaliana kuwa wale ni wabovu, ila huku Bongo Simba anawekwa katika kivuli cha kufa kiume kweli. Ili soka letu kivyetu vyetu. Yes, hilo ni andiko na hizo ni comment za wadau. Shusha comment yako twende sawa mtu wangu.